Asante sana. Usiogope. Cheza popote pale ulipo tu, ili mradi wema wa Mungu unakufikia. Baada ya huo wimbo, yaani mhubiri atakuwa anapanda jukwaani. Masaa ndio haya sasa, saa 4. Usio mbali wewe msikilizaji. Tunakuambia kwamba Mungu ni neno, maana neno lilikuwepo ndiposa tukaona utukufu wa Mungu. Nalo neno liko tayari kutoka kwa mhubiri mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea, mpakwa mafuta, amemtuma mnenaji wa siku ya leo. Hey! Asante sana, asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, mna amani ya Yesu?
Are you joyful in Jesus?
Nipungie mkono popote mahali ulipo.
Wave unto me wherever you are.
Amen.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuniamsha asubuhi njema.
I really thank God for waking me up this day.
Pia nakushukuru Mungu maana Mungu amekuleta wewe.
I also thank God because God has brought you.
Wewe haujajileta, ni Mungu mwenyewe amekuleta.
You have not brought yourself here. It's God who has brought you here.
Ndugu zangu wapendwa, maana Mungu ni neno.
Dear brothers, because God is a word, the word comes through hearing.
Neno huja kwa kusikia. Ndugu zangu wapendwa, nakuletea habari njema.
Dear brethren, I'm bringing to you good news.
Mara mingi umesikia habari mbaya, lakini siku ya leo nakuletea habari njema.
Many times you've heard evil news, but this day I'm bringing you good news.
Maana nakuletea neno iliyo hai, ambaye mali Mungu mali ambayo amenitoa.
I'm bringing to you a living word where God has taken me from.
Haijalishi ndugu yangu mpendwa, umeteseka miaka ngapi, lakini Mungu yuko siku ya leo ukikubali na kutii.
It doesn't matter, my dear brother, you have suffered for how long, but God is there this day. If you accept and obey, because truly, my dear brethren, through the morning message, there's one that came to me while shedding tears.
Maana hakika ndugu zangu wapendwa, kwa ujumbe ya asubuhi kuna mwenye amenifuata akilia machozi, akasema nimefanya kweli biashara, sijafanikiwa katika biashara, niko hapa show, ninalipa kibanda, lakini sijafanikiwa.
He said, I've done business, but I've never succeeded in the business. I'm in the showground, I'm paying for the stand, but I've not succeeded.
So nikamuuliza, ulitoka kivipi nyumbani?
So I asked him, how did you come out from your home?
Maana neno huja kwa kusikia.
Because the word comes through hearing.
Ulitoka na neno gani nyumbani?
Which word did you come with from your home?
Amen.
Amen.
Akaniambia mimi sikutoka nyumbani na amani.
He told me, I never left our home in peace.
Nikamwambia mama yangu, hakika utanitambua.
I told my mother, you will recognize me.
Tena nikamwambia mama, utasoma number plate.
I also told my mother too, you will read the number plate.
Maana kama unataka kusuka gari ujue gari, unasoma number plate.
If you want to know the car, you read the number plate.
Akamwambia mama msasi, hakika utasoma number plate.
He told the mother that you will read the number plate.
Ndugu zangu wapendwa, hakika yeye number plate yake ilikuwa inasoma 00
Dear brethren, indeed him, if the number plate was reading 00, when he was doing the business, he could not succeed.
wakati anapofanya biashara, yeye hakuna kufanikiwa. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza.
Dear brethren, the Bible says, the way you did, and I also kept quiet.
Ni Mungu mwenyewe.
It's God himself.
Biblia inasema ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani mimi ni kama wewe.
The Bible says, the way you did, I also kept quiet. You thought I'm like you.
Biblia inasema nitakukemea, nitapanga haya mbele za Bwana,
The Bible says, I rebuke you. I'll plant this before the God.
nitapanga haya yote mbele ya macho yako.
I'll plant all this before your eyes.
Ninyi ambao mnayemsahau Mungu,
For those who disobey God,
nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya.
so that I may not tear you apart, and one of not the one that's not healing to come upon.
Amen.
Amen.
Mimi nakumbuka ndugu zangu wapendwa, mimi niliraruliwa jamani, uzima sina, amani sina, niliishi katika madeni miaka yangu yote, sikuwa na amani, maana niliishi katika madeni.
I remember very well, my brothers. I was tired. I know life, I know peace. I lived in debts. All my years, I had no peace because I lived in debts.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana sikuwa na mama moyoni.
Because I had no my mother in my heart.
Biblia inasema ndivyo ulivyofanya.
The Bible says, the way you did, what did you do to your parents?
Ulifanya nini kule kwa wazazi wako? Ulitoka kivipi kule kwa wazazi wako?
How did you go out of your parents?
Je, ulitoka kwa amani?
Did you get out in peace?
Je, uliacha wazazi?
Did you say hi to your parents when you left?
Amen.
Amen.
Soma kitabu cha Zaburi,
Read the book of Psalms, Psalms 50.
Zaburi 50. Amen. Kitabu cha Zaburi 50 anzia 21, anzia 21 mpaka 23.
Amen. Psalms 50.
Amen.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says, the way you did, And I kept quiet.
ndivyo ulivyofanya Nami nikanyamaza. Ukadhani mimi ni kama wewe.
You thought I'm like you.
Ni Mungu mwenyewe anasema, ndivyo ulivyofanya.
It's God himself who says, the way you did.
Ulifanya nini kwa wazazi?
What did you do to your parents?
Ulinung'unika wazazi, ukapiga wazazi, ukaharibu mali ya wazazi.
You murmured against your parents. You opposed them. You destroyed your parents' property.
Mungu naye akasema, nami nikanyamaza.
God also said, I kept quiet.
Mimi nakumbuka ndugu zangu wapendwa, nilipokuwa natumwa shambani kwenda kufanya kazi shambani, mimi naenda kufyekea mahindi chini, ninaharibu mali ya wazazi.
I remember very well, my brothers, when I was to be sent to the farm, to go and work in the farm, I go and slash the maize down. I destroy the property of my parents.
Angalia ndugu zangu wapendwa, nilipokuwa mkubwa nikawa na mji wangu.
Look, my dear brothers, when I came old, I had my own home.
Sasa hivi nataka nipande chakula kwa ajili ya watoto.
Now then, I want to cultivate because of my kids.
Napopanda mahindi, napopanda marakwe, inakuja vizuri kweli, lakini sifuni chochote.
When I plant maize, when I plant beans, it comes very well, but I don't harvest anything.
Na huko kwetu unapopanda shamba eka moja na ukipanda vizuri unakongoa gunia 34.
And in our home, when you cultivate 1 acre of land, and you plant very well, you can harvest 30 bags of maize.
Amen.
Amen.
Hiyo ni eka moja na ni kilo 90.
1 acre. It's 90 kg.
Ndugu zangu wapendwa, mimi nikakuja nikakemewa
Dear brothers, I came and rebuked in farming because as I was a destructive guy, I destroyed my parents' property.
katika kilimo, maana nilikuwa mwana mharibifu, niliharibu vitu vya wazazi. Ndugu zangu wapendwa, hakuna siku ambayo nilifanikiwa katika mashamba, katika biashara, katika mji wangu, hakuna chochote nilifanikiwa.
My dear brothers, there's no day I succeeded in the farms, in business, in my home. There's nothing I succeeded in.
Naomba msomaji utusomee
Read for us, please, our reader.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe.
50, 21, 20.
Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Yes.
Yafahamuni hayo, ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni. Asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
These things you have done, and I have seen silent. You thought that I was one like yourself, but now I rebuke you and lay the charge before you. Mark this. Then you who forget God, lest I tear you apart, and there be none to deliver. The one who offers thanksgiving as his sacrifice glorifies me. To one who orders his way right, I will show thee salvation of God.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap to the Lord Jesus.
Ndugu zangu wapendwa, Mungu huumba mwanadamu tena kwa mfano wake.
Dear brothers, God creates a human being in his own image.
Wewe ni mfano wa Mungu.
You are an image of God.
Kwa nini usifanikiwe?
Why don't you succeed then?
Kwa nini usikule mema ya nchi?
Why don't you eat the good of the land?
Kwa nini usiishi kwa amani?
Why don't you live in peace?
Kwa nini Mungu hakujibu?
Why doesn't God answer you?
Wewe ni mfano wa Mungu.
You are an image of God.
Wewe ni mfano wa Mungu.
You are an image of God.
Maana Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake.
Because God created a human being on his own image.
Wewe ni mfano wa Mungu.
You are an image of God.
Angalia ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema vizuri sana.
Look, my dear brothers, the Bible says very well.
Ndivyo ulivyofanya pale nyumbani.
That's the way you did at home.
Uliharibu biashara ya wazazi wako.
You destroyed your parents' business.
Baba, mama alikutuma nenda ukamfanyia biashara.
Your mother sent you to do a business.
Nenda ukamsimamie.
Go and represent her somewhere.
Wewe ukaharibu biashara ya mama.
You destroyed the business.
Wewe ukakula pesa za mama.
You ate the money.
Mungu akasema nami nikanyamaza.
And God said, I also kept quiet.
Ukadhani mimi ni kama wewe.
You thought I'm like you.
Lakini nitapanga haya mbele ya macho.
But I'm planning all this before you.
Angalia ndugu zangu wapendwa.
Look, my dear brothers.
Angalia umefanya biashara, hakuna mafanikio.
Look at a business. There's no prosperity.
Unaangalia watu wanafanikiwa, lakini wewe hufanikiwi.
You are looking at people succeeding, but you are not succeeding.
Unalia usiku na mchana, mwisho unasema hakika
You are crying day and night. Finally, you say, indeed, I have been bewitched.
mimi nimelaaniwa, hakika mimi nimeroka.
Have been bewitched.
Biblia inasema hakuna mtu aliyekuroka wewe.
The Bible says, there's nobody who bewitched you.
Wewe mwenyewe ulijiroka, maana uliharibu vitu vya wazazi.
You bewitched yourself because you destroyed your parents' property.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia umekemewa ndugu zangu wapendwa.
Look, you have been rebuked, my brother.
Katika biashara umekemewa.
In the business, you have been rebuked.
Katika nyumba yako ulikemewa kwa sababu haukuheshimu baba yako na mama yako.
You have been rebuked in your house too. Because you never obeyed your father and your mother.
Angalia sasa hivi watoto wako sahihi hawakuheshimu, hawakutambui.
Look now, your kids right now, they don't respect you. They don't recognize you.
Haya yote umepangwa mbele ya macho yako.
All this has been planned before you.
Jinsi ulikuwa unaita mama yako mama Kilele, wewe ukaita mama, ukapandika jina mama yako, ukapandika jina baba yako.
The way you used to do to your mother, you did some fake names, you nickname your father.
Angalia haya yote umepangwa mbele ya macho.
Look, all this has been brought to you.
Haya yote watoto wanafanyia vile ulivyofanyia wazazi wako.
All this the kids are doing to you, the way you did to your parents.
Ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema autengenezaye mwenendo wake nitaonyesha wokovu wa Mungu.
Dear brothers, the Bible says, so that whoever makes his way, this Will show the salvation of God.
Ndugu zangu wapendwa, mimi nilihangaika sana.
Dear brethren, I suffered a lot.
Hakuna mahali ambapo nilienda mimi.
There's no place I went.
Mwisho ndugu zangu wapendwa, nilikimbilia mpaka Yesu vile niliwashuhudia.
Finally, dear brethren, I went to Christ the way I testified to you.
Mpaka nikajitungia wimbo mwenyewe.
Till I composed a song for myself.
Nikaanza kusema, nilihangaika
I said, saying, I suffered in the world.
nikaenda mpaka kwa waganga, nilichopata huko kwa waganga ni hasara.
I even went to the physicians. Whatever I got from the physicians was lost in Jesus.
Yesu nipe uzima. Mama yangu akawa mbaya, mababi akawa mbaya What?
My mother, and she was bad. My father too was bad.
Nililia ndugu zangu maana nilienda kwa waganga kutafuta dawa ya biashara, lakini sikufanikiwa.
I cried, my brethren, because I went to the physicians to look for a charm to do business. But I never succeeded.
Nikahangaika yote, lakini nilipata mtumishi wa Mungu ambaye amesimamishwa ndugu zangu pale Mariakani, mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
I suffered all that. But I got the servant of God who has been made to stand the servant of God in Mariakani. The servant of God, Emmanuel K.
Mzungu, ambaye amepewa Injili.
Mzungu, who has been given the gospel. I was taught, why are you tired?
Nikafundishwa, mbona umeraruliwa, mbona umekemewa katika biashara, umekemewa katika biashara, katika biashara umekemewa, katika shamba unapopanda mahindi haifanyi chochote, umekemewa, watoto wakutambui, angalia, umekemewa.
Why are you rebuked? In your business you are doing, in your business you are rebuked. You are rebuked in business. In the farms you are planting, you are rebuked. Whatever has been rebuked for you, the children don't recognize you. You have been rebuked.
Amen.
Amen.
Nikasema ni kweli.
And I said it's true.
Mimi nakumbuka ndugu zangu kuonyesha haya yote nilipokuwa naonyesha macho.
I remember my brothers to show all this. When I was being shown, when I used to go to school, I could hide in maize.
Mimi nilipokuwa naenda shule nilikuwa nafichana kwa mahindi, sikuwa naenda shuleni, nikawa mwana mjanja.
I never went to school. I was that cunning kid.
Amini usiamini, nami nilipofika kiwango cha kuoa, nami nikaoa.
Don't, whether you believe or not, when I got the marriage, the age of marriage, I married.
Nilipooa mwanangu naye akawa mjanja.
When I married, my kid also became cunning.
Vile nilivyokuwa nafanya.
The way I used to do.
Angalia sasa hivi, Biblia inasema nitapanga hayo mbele ya macho yako.
Look now, the Bible says, I plan all this before your eyes.
Nilipiga mtoto, hiyo haikuwa suluhisho.
I buried my kid. The marriage was not a solution.
Nikamtandika, hiyo haikuwa suluhisho.
I beat him. That was not a solution.
Amen.
Amen.
Nikatamani hata nikamkanyaga nimchinje, hiyo haikuwa suluhisho.
I admired to step on him and slaughter him. That wasn't the solution.
Mpaka nikapata watumishi wa Mungu walionihubiria, wakasema haya yote umepangwa mbele ya macho, haya yote ambayo uliyofanya ndio umepangiwa.
Till I got the servant of God. Those who prayed for me and said all this has been planned before your eyes. All you did are the ones that have been planned for you.
Katika masomo umekemewa.
In your education have been rebuked.
Nikasema ni kweli.
I said it's true.
Nilipotengeneza mwenendo wangu, nikapojirudia, wokovu ikaingia, uzima ikaingia.
When I amended my ways and I repented myself, the salvation came, the health came in. I thank God the founder.
Nashukuru huyu Mungu mwanzilishi.
God has blessed me, my dear brothers.
Makofi ndugu zangu napenda. Baada ya kuja kutengeneza, Mungu akanibariki watoto 10.
After amending my ways, God blessed me with 10 kids.
Niko na watoto 10, wasichana vijana 3 na wasichana 7.
I have 10 kids, 3 boys and 7 ladies.
In the name of Jesus Christ.
That in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Isitoshe niko na wajukuu wawili.
As if that is not enough, I have 2 grandchildren.
Mimi nashukuru Mungu jamani.
I really thank God indeed.
Baada ya kurudia Mungu, nikaona Mungu akatenda kazi.
After returning to God, I saw God doing my work.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
He has done wonders that I can't even tell. I can't tell. I can't tell.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
He has done wonders and I can't tell.
Ametenda Mungu amenitendea.
He has done the wonders. God has done unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Msichana akasoma Limuru Girls, akatoka na A.
The lady went to Limuru Girls. She came out with an A.
Baada ya kutengeneza, amen, akaingia university.
After amending, amen, she came to the campus
Basi akaingia mwaka 6, akachukua electronic engineering.
for 3, 6 years. Electrical engineering, that the course she pursuing.
Juzi risali alipotoka akatoka na second class hapa ona.
The other day when the results came, she came out with the second class upper honor.
Kwa huyu Mungu ndugu zangu napenda.
In this God, my dear brethren, after amending my ways, hallelujah, the boys in second year in campus, the second year in campus.
Baada ya kutengeneza maneno, haleluya, kijana ako second year, ako second year university tena. Niseme nini ndugu zangu napendwa?
What should I say, my brothers?
Hapa kuna uzima, hapa kuna uzima.
Here there's health, here there's life.
Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa tena anafanya kazi.
God is here. God is here and is working.
Amen.
Hallelujah.
Isitoshe nina mtoto form 3.
As if that is not enough, I have a kid in the third form.
Niende wapi ndugu zanguni Bwana?
Where should I go, my dear brothers?
Mimi niende wapi Kipsang Bwana?
Where should I go?
Niende wapi Kipsang Bwana?
Where should I go?
Nilikuwa mwizi ya ng'ombe, nilikuwa mwizi ya ng'ombe sehemu za Kitale Cherengani.
I was a thief. I used to steal cattle in Kitale, Cherengani.
Amen.
Amen.
Lakini angalia ndugu zangu napenda, baada ya kupokea neno la Mungu, baada ya kupokea neno la Mungu, mimi nikaja nikabadilishwa.
But look, my dear brothers, after receiving the word of God, after receiving the word of God, I came and Transformed.
Nikawa kiumbe kipya, nikawa kiumbe kipya, nikawa kiumbe kipya.
I became a new creature. I became a new creature. I became a new creature.
Mungu aliyenitendea hatakutendea leo.
God did to me. He can do to you too.
Mungu aliyekutendea, aliyenitendea atakutendea leo.
Whatever God did to me, He'll do to you too.
Haya, nina mtoto form 3.
I have a kid in third form.
Hallelujah.
Hallelujah.
Private school ina watoto 5. Mimi Kipsang niende wapi jamani?
Where should I go? Kipsang I. Where should I go?
Wakati nilipoingia kwa huyu Mungu jamani, nilikuwa nimezeeka kwisha.
When I go to this God, I was so old.
Saa hizi nimebakia miaka 11.
Right now, I'm remaining 11 years
Mimi naenda kwa pesa ya uzeeni kwa store.
so that I can retire.
Naenda kwa dirisha naonga pesa ya uzeeni.
What?
Wacheni Mungu aitwe Mungu ndugu zangu.
Leave God to be called God.
Wataka nini kwa Mungu?
What do you want from God?
Usichelewe ndugu zangu wapendwa.
Don't delay.
Tusomee ndugu zangu.
Read for us, please.
Biblia inasema autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
The Bible says, whoever amends his ways, I'll show him salvation.
Watengenezaye mwenendo wake, ukitengeneza kwa wahubiri, wahubiri wako hapa, haijalishi una shida gani, haijalishi mateso gani, umeteseka sana, lakini wokovu ni leo.
Whoever amends his way, if you amend to the preachers, the preachers are here. It doesn't matter what kind of problem you have. It doesn't matter the persecution you have. Come. But the salvation is today.
Kama sio leo ni sasa hivi.
If it's not today, it's right now.
Msomaji utusomee, tusomee msomaji.
Read for us, please, our leader. Read for us, please.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo, ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni. Asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
These things you have done, I have been silent. You thought that I was one like yourself. But now I rebuke you and lay the charge before you. Mark this then, you who forget God, lest I tear you apart, and there be none to deliver. The one who offers thanksgiving as his sacrifice glorifies me. To one who orders his way rightly, I will show thee salvation of God.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Love the Lord Jesus.
Ndugu zangu wapendwa, wewe uliraruliwa wapi?
Dear brothers, where were you teared?
Uliraruliwa wapi?
Where were you teared?
Angalia, una uzima kutoka miguu hadi miguu, kutoka miguu hadi kichwa, hauna uzima.
Look, you don't have life from your head to your toes, from your toes to your head. You are not healthy.
Una magonjwa ambayo inaendelea daima.
You have diseases that need Jesus.
Una magonjwa ambayo inaendelea daima.
You have everlasting diseases.
Mimi nakumbuka ndugu zangu wapendwa, maisha yangu haikuwa rahisi vile.
I remember very well, my brothers. My life was not that cheap.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni kugaramika ndugu zangu wapendwa.
Because I bear the cost.
Biblia inasema ndivyo ulivyofanya.
The Bible says, that's how you did.
Ulifanya nini kule kwa wazazi wako?
What did you do to your parents?
Ndivyo ulivyofanya.
The same way you did.
Mungu akasema, ukadhani mimi ni kama wewe.
And God said, and you thought I'm like you.
Akasema nitakurarua, nitapanga hayo mbele za macho yako.
And he said, I'll tear you apart. I'll plan all this before your eyes.
Uliharibu biashara ya wazazi, uliharibu kazi pale nyumbani.
You destroyed your parents' business. You destroyed the job at home.
Wewe ukatoroshwa,
You are meant to run away.
ulitoroshwa ama ukatorosha.
You are taken away. Or you stop.
Angalia maisha ambayo unaishi.
Look at the life you are living.
Hauishi maisha ya amani, unaishi maisha ya mateso.
You don't live a peaceful life. You are living a life of persecution.
Lakini Yesu akasema, wale watu walioelemewa na mizigo, Biblia inasema njooni mkapumzishwe.
But Jesus said, those who are heavily burdened, the Bible says, come to me so that I may give you rest.
Mimi nilikuwa na mzigo, sikuwa na shamba, biashara inaharibika, sikuwa na amani kwangu, nikajipeleka mbele za Bwana.
I had a burden. I never had a farm. The business destroyed. I don't have peace in my home. I went before the Lord.
Mimi nilipokuja katika kipande hiki, ninakumbuka ndugu zangu wapendwa, nilikuwa na biashara kubwa hapa sana, nilikuwa na biashara kubwa, lakini nilikuwa nimejaa na madeni.
When I came to this stand, I remember, my dear brethren, I had a very big business. I have a very big business, but I was full of debts.
Kumbe mimi pale nyumbani niliharibu biashara ya wazazi.
Yet at home, I destroyed my parents' business.
Vitu vyangu vitasimama kivipi?
All my affairs came to start.
Nataka nifanikiwe, nataka nipanuke, nitapanuka kivipi?
I wanted to succeed. I want to expand. How can I expand?
Na mimi niliharibu vitu vya wazazi.
Yet I destroyed my parents' business.
Amen.
Amen.
Tumalize na kitabu cha Methali.
Let's finish the book of
Amen. Methali
Proverbs 17.
17:13. Biblia inasema yeye arudishaye mabaya,
Proverbs 17. The Bible says, whoever returns bad, whoever returns the evil instead of good,
yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka katika nyumbani mwake.
the evil will not depart from his home.
Mimi badala ya kutenda mema nyumbani, mimi nikarudisha mabaya.
Instead of going do good at home, I returned bad.
Mabaya hayakuondoka nyumbani mwangu.
The evil never departed my home.
Nilihangaika ndugu zangu wapendwa.
I suffered, my dear brethren.
Mimi nilienda kila kanisa, kumbe nilikuwa ni njia ya kutafuta Mungu.
I went to every church. Yet that was the way to look for God.
Nikazunguka kila mahala, lakini sikufanikiwa.
I loitered everywhere, but I never succeeded.
Kumbe mabaya ilibaki nyumbani mwangu.
Yet the evil Remained in my home.
Nyumbani mabaya ilibaki.
In my home, evil remained.
Kumbe mimi niliharibu vitu vya wazazi.
Yet I destroyed my parents' stuff.
Lakini nilipokuja nikatengeneza mwenendo wangu.
But when I came and amended this, I saw God.
Mimi nikaona Mungu, Mungu akaniokoa kwa hilo.
God received me in that.
Nikaanza shamba langu, shamba ndogo sana.
I started with a very small farm.
Nilianza na nusu point.
I started with a half.
Baada ya kutubu, baada ya kwenda kuomba wazazi msamaha,
After repenting, after asking forgiveness from my parents, now I'm playing around with 2 acres.
saa hizi nachezea eka 2. Saa hizi nachezea eka 2.
I'm playing around with 2 acres.
Na kule kwetu Cherengani mahali naishi,
And at home in Cherangani where I live, 1 acre is 1 million.
eka moja ni milioni 1. Kama sio huyu Mungu, kama sio wahubiri wakaniregesha kwa wazazi kwenda kuomba msamaha,
If it were not for this God, if it were not for the preachers, they returned me to my parents. After asking for forgiveness, I couldn't be the way I am.
singekuwa vile nilivyo. Naomba msomaji tusomee.
Read for us, please.
Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Biblia inasema vizuri sana.
The Bible says very well, you return evil.
Wewe ulirudisha mabaya wapi? Wewe ulirudisha wapi mabaya?
You return evil.
Uliporudisha mabaya badala ya mema, mabaya yaondoke nyumbani mwako.
When you return evil instead of good, the evil can depart in your home.
Amen.
If anyone returns evil, dear brethren, a human being doesn't suffer in vain.
Ndugu zangu wapendwa, mwanadamu ateseki bure. Unateseka ni kwa sababu kilicho moyoni mwako.
You are suffering because what is in your heart.
Ndio unaona wanakuwa wanasema
That's why you see the choir member saying, you'll harvest what you planted.
utafuna ulichopanda. Utafuna ulichopanda. Alafu Beso anasema kule ulichopanda, ulichopanda.
And the verse 2 respond, Amen.
Amen. Mimi nilifuna nilichopanda.
I harvested whatever I planted because I returned evil.
Maana nilirudisha mabaya. Hakuna siku nilirudisha mazuri.
There's no day I returned good.
Nilirudisha mabaya.
I returned evil.
Haya mabaya haikuondoka nyumbani mwangu.
All this good evil never departed from my home.
Mpaka nikasikisha mtumishi wa Mungu.
Till I heard the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikisha mtumishi wa Mungu.
I heard the servant of God and I amended my ways from home.
Nikatengeneza mwenendo wangu tangu pale nyumbani. Nilipotengeneza basi ndio nikaingia kwa biashara.
When I amended, that's when I got the business.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaingia kwa biashara.
I got the business.
Biashara ikanawiri.
The business prospered.
Haleluya.
Hallelujah.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap to the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, mwanadamu ateseki bure.
Dear brethren, a human being doesn't suffer in vain.
Kizuizi cha mema yako, kizuizi cha mema yako ni kwa sababu ulirudisha mabaya.
The hindrance of your good, the hindrance of your good, it's because you returned evil.
Tusomee Kiingereza nasemaje? Tusomee nasemaje?
If anyone returns evil for good, evil will not depart from his house.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap to the Lord Jesus.
Biblia inasema vizuri sana.
The Bible says very well, whoever returns evil, you return evil.
Yeye arudishe mabaya. Wewe ulirudisha mabaya wapi? Wewe ulirudisha mabaya.
You return evil.
Angalia, ulirudisha mabaya badala ya mema.
Look, you return evil instead of good.
Mabaya yaondoke nyumbani kwako.
The evil can depart from your home.
Ulifanya nini kule nyumbani kwa wazazi wako?
What did you do at your home?
Ulifanya nini pale kwa jirani?
What did you do to your neighbor?
Ulifanya nini pale shule?
What did you do in school?
Angalia ndugu zangu wapendwa.
Look, my dear brothers, your parent bear the cost.
Mzazi amegharamika, amekupeleka shuleni na akakwambia, mwanangu, nenda ukasoma, nenda ukasoma.
She took you to school and he told you, my son, go and study. Go and study.
Lakini angalia vile ulivyoenda, ukamrudishia mabaya mzazi wako.
But look at the way you went there and you returned evil to your parents.
Angalia ile grade ambayo ulitoka, grade ambayo umetoka.
Look at the grade you got. The grade you have right now.
Je, umerudisha mazuri?
Have you returned good?
Maana unavyoangalia, A for university, P for university, C for snake, D for demon.
Because the way I see, A for university, B for university, C for sneak, D for demon.
Maana ulienda fanya kazi ya demon.
Because you went to good demonic stuff, you return evil.
Maana ulirudisha mabaya. Amen.
Amen.
Ile risali zako yenyewe.
Your results.
Amen.
Amen.
Amaje mwalimu?
Is it not true?
Demon capital letter ni D.
D.
D for demon.
D for demon.
Kuonyesha ulienda fanya kazi ya demon.
Meaning you went to do some demonic stuff.
Na ukipata E,
When you get an E, E, E for E.
E for eat. Maana ukiwa shuleni unafanya strike.
You went to school and did strike because of the meals.
Ni kwa sababu ya chakula. Mungu akasema utarudisha mabaya.
And God said, oh, you return evil.
Baada ya kurudisha mabaya, ndio mabaya iondoke nyumbani kwako.
I'm returning the evil. That's when the evil can't depart from your home.
Ndugu zangu wapendwa, tunapoenda kuomba, tunapoenda kuombea, amen, tunapoenda kuombea, moyoni mwako tafakari, hata haya mabaya imekaa nyumbani mwako, hata kufanikiwa kwako hujafanikiwa.
Dear brethren, when we go to pray, when I'm going to pray for you, amen. When I'm going to pray, in your heart meditate for this evil to stay in my home. I'm not succeeding.
Wewe una nini ndugu zangu wapendwa?
What do you have, my dear brother?
Kuna wahubiri hapa ambao umetumwa na mtumishi wa Mungu, wametumwa na mtumishi wa Mungu.
The preachers are here that have been sent by the servant of God. They have been sent by the servant of God.
Njoo ukawasikise, njoo ukatengeneze mambo yako, njoo ukatengeneze mwenendo wako, hakika utafunguliwa Vile mimi nilifunguliwa.
Come and listen to them. Come and amend your ways. Come and amend your ways. Indeed, you'll be The way I was set free.
Tena leo, tena leo, tena leo, Mungu alikuleta na lengo la kusudi.
In today, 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 God brought you to Nairobi with a purpose.
Ndugu zangu, uko tayari?
Dear brothers, you are ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Mungu alikaweka na kukuacha wapi?
God, where did God forsake you?
Wangapi wako tayari hata mahali ulipo, ndugu zangu?
How many are ready wherever you are?
Hata kama unapita njiani, ndugu zangu, Mungu alikuacha wapi?
Even if you are passing by, where did God forsake you?
Njoo leo leo mshiko yako ishuke.
Come today so that maybe your burden may be lifted.
Haijalishi umeteseka miaka ngapi.
It doesn't matter for how long you have suffered.
Haijalishi umehangaika miaka ngapi.
It doesn't matter for how long you have been sick.
Lakini yuko leo Mungu aliye hai.
But God is here.
Mungu amwanzilisha kwa hai.
The God of the founder is alive.
Tuko naye hapa.
So that we may be here.
Niende wapi mimi?
Where should I go?
Niende wapi mimi?
Where should I go?
Pasipo huyu Mungu jamani.
Without this God really.
Maana nilihangaika duniani.
Because I suffered in the world, I never got life.
Sikupata uzima. Lakini nilipokuja hapa kuhusu mambo ya biashara, ulifanya biashara kweli, lakini Mungu alikuacha jamani.
But when I came here, concerning the business, you did a business fine, but God forsook you very long time ago.
Tusome kitabu ya Yakobo hiyo.
Read for us the book of Jacob.
Tunapoenda kumaliza sasa hivi. Yakobo 4.
The book of Jacob.
Yakobo 4:13 mpaka 16.
Book of Jacob.
Kuhusu biashara.
Concerning the business.
Umekuja biashara yako ndugu zangu. Bidhaa zako umeziweka pale.
You have put your product there.
Wateja wanapita pita.
The customer just passing and they're telling you,
Tena wanakuambia ona kitole. Yaani mambo yako ni round round.
meaning your affairs are just round.
Anakuambia round round.
Round, round.
Hawarudi.
They're not coming back.
Ulifanya nini kule nyumbani?
What did you at home?
Mimi ndugu zangu wapendwa, vitu vyangu ilioza kwa hoteli siku moja.
All my stuff were rotten in hotel one day.
Yaani nilifanya biashara ya kila aina.
I did all kind of business.
Hakuna biashara sikufanya.
No business, there's no business I did. I never did.
Lakini hakuna kufanikiwa.
But there was no prosperity.
Maana nilirudisha mabaya kwa wazazi.
Because I returned evil to my parents.
Mtu akishika nguo anakuambia, nikikwambia sasa nikwambia kwa hoteli,
If somebody holds the clothes, he tells you, if I tell you in a hotel, I'm coming back.
yaani mambo yako iko round.
Your affairs are just round.
Tena kana kwamba ananiambia surudi kule kwa wazazi, surudi kule kwa wazazi, surudi kule kwa wazazi, surudi kule kwa wazazi?
As if he's telling you, go back to your parents. Why can't you go back to your parents? Why can't you go back to you spoil everything.
Tusomee tunapoenda mbele za Bwana.
Read for us, please.
Yakobo 4:13 mpaka 16.
James 4:13, 14.
Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui atakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka.
Come now, you who say, today or tomorrow we'll go into such and such a town and spend a year there and trade and make a profit. Yet you do not know what tomorrow will bring. What is your life? For you are a mist that appears for a little time and then vanishes.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap to the Lord Jesus.
Umetoka sehemu za mbali na ukasema leo naenda kwa show, naenda kufanya biashara na kupata faida.
You have come from very far and you say, today I'm going to the trade fair. I'm going to do a business and get a profit.
Angalia tangu ukuje, tangu ukuje hakuna chochote ambacho umeuza.
Look, since you came, the way you came in, there's nothing you've sold.
Tangu ukuje haujauza lolote, mpaka unashangaa, mpaka unajiuliza, mimi nina nini?
Since you came in, you have not sold anything. Till you are amazed. You ask yourself, what do I have?
Mimi nina nini?
What do I have?
Mbona biashara yangu inakwama?
Why is the business so tough to me?
Nakwambia nene kwamba wewe unanena na nani?
I'm telling you that to whom?
Unanena na nani?
Who are you speaking with?
Amen.
Amen.
Unanena na nani?
Who is speaking unto?
Ulipotoka nyumbani, ulipatana na dada kwako?
When you came from home, did you agree with your wife?
Je, ulipotoka nyumbani ulipatana na ndugu wako?
When you came from home, did you agree with your husband?
Je, ulipotoka nyumbani ulipatana na wazazi wako?
When you came from home, did you agree with your parents?
Hata kuna wengi walipisha miaka mingi, hawajui wazazi wanafanya nini, hawajui wazazi wanafunika nini.
There are those, they don't know what their parents are doing. They don't know how parents cover them.
Hizi biashara ndugu zangu wapendwa, ndio unaona unajisifu.
These are shine. That's why you see you are proud.
Kujisifu kote kwa namna ile kubaya.
All the kind of the proudness because today, wherever you are, wherever you are hearing this voice, I beseech you, come close so that I pray.
Siku ya leo mahali ulipo, mahali unasikia hii sauti, ninakusihi ndugu zangu wapendwa, songea karibu ili tuombe. Songea karibu tuombe.
Come close so that we pray.
Songea karibu nipo.
Come close so that we pray.
Ninakuomba tusimame ndugu zangu.
I beseech you, we stand up.
Ndugu zangu wapendwa, ninaomba mahali uliko ndugu zangu, umefanya kazi miaka mingi, haujapata faida, ni hasara hasara.
Dear brethren, I beseech you wherever you are. You have done the job for many years. You have not gotten anything. It's all about losses.
Unapofanya kazi ni madeni, unafanya kazi ni madeni, hakuna kufanikiwa.
When you do job, it's all debts. You are doing job, it's all about debts. There's no success.
Mwaka nenda mwaka rudi, wewe ni yule yule tu.
Every year, you're the same person.
Mwaka nenda mwaka rudi, ni yule yule tu.
Every year, you are the same person.
Maana ukiona neno la Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa maisha yako, wewe uliwaza nini?
Because when you see the book of Genesis, the beginning of your life, what did you think?
Baada ya kuwaza, kitabu ya kufuata Kutoka, ulitoka kivipi nyumbani?
After thinking, what made you to get out? How did you Wave at home.
Amen.
Amen.
Alafu sasa hivi walikuwa wanasema mambo ya Walawi.
And now they say
Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi.
in the book of Malachi, now they say not the Malachi stuff.
Amen. Sasa wanasema sio mambo ya Walawi, ni mambo ya Kipsang ametushinda.
It's Kipsang stuff that has defeated us.
Mambo ya Kipsang tangu aende biashara West Pokot hatujaona faida yake.
Kipsang stuff. Since we went to the business in Pokot, we have never seen his profit.
Kitabu cha Hesabu.
The book of, I used to count for 15 years, I've not got a profit.
Mimi nikaanza kupiga hesabu miaka 15 sijapata faida. Haleluya.
Amen.
Mpaka kitabu ya Kumbukumbu nikakumbusha na mhubiri, rudi pale nyumbani.
Till the book of, I was reminded by the preacher, go back to your home.
Nikarudi pale nyumbani, nikatengeneza mwenendo wangu, na vile nilivyotengeneza, nashukuru Mungu, nilipotengeneza njia zangu zikafunguka.
I went back home and I amended my ways. And when I amended, I thank God. When I amended, all my ways were opened up.
Kitu cha ishara ya kwanza nikapata afya.
This is a sign. I got health.
Ishara ya pili, nyumbani kwangu amani ikaingia, uzima ikaingia, mlango ukafunguka.
The second sign, my home, peace came in, life came in, the old door was open.
Siku ya leo Mungu yuko hapa.
Today, God is here.
Vile ulivyo ndugu zangu wapendwa, ninakusihi kwa jina la Bwana Yesu, shika mkono wako pamoja nami niende kukuombea.
The way you are, I beseech you in the name of Jesus, hold your hands together, and I'm going to pray for you.
Shika mkono pamoja nami niende kuombea.
Hold your hands together, and I'm going to pray for you.
Biashara yako imeharibika, kazi yako imefutwa, haupati cheo, haufanikiwi.
Your business is spoiled. Your job is, you are sacked. You're not ranked. You don't succeed.
Ni kwa sababu ulirudisha mabaya kwa wazazi, ulirudisha mabaya kwa wazazi.
It's because you returned evil to your parents. You returned evil to your parents.
Vile umefunga macho, nami naenda kuombea.
The way you've closed your eyes, I'm going to pray.
Baba na Mwana Roho Mtakatifu, Mungu uliye hai Bwana, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, ninakushukuru kikutukuza ee Mungu wa mwanzilishi. Ni wewe mwana Mungu uliona Baba, ukasimamisha ili kanisa hapa mwana Mungu, ili watu wako wapate kufunguliwa Baba. Tazama watu wako wameraruliwa Bwana, tazama watu wako wamekemewa katika mioyo Bwana. Hakuna mafanikio katika mji wao Baba, hakuna mafanikio katika biashara zao. Ni kwa sababu mwana Mungu walikusahau, walikusahau wakazaacha amri zako mwana Mungu, ndiposa wanateseka, ndiposa wana amani, ndiposa wana mafanikio. Bwana Yesu, ninakusihi kwa saa hii unapozuru wengine Bwana Yesu, ukafanya kituo katika moyo wao Baba. Tazama ile ndugu ameteseka muda mrefu, tazama ile dada amehangaika muda mrefu, angalia mzee, angalia ile kijana jinsi alivyorudisha mabaya Baba. Mabaya hayaondoki nyumbani mwake Baba. Mungu uliye hai, ninakusihi kwa saa hii, samehe na kuwaponya, samehe na kuwaponya siku ya leo Baba. Waondoa kila kikwazo katika kazi yao Baba, ukaumba siku ya leo Baba, mwana arejee kwa wazazi wake na wazazi warejee kwa watoto Baba. Ukamuumba siku ya leo Bwana Yesu, watoto ndani ya wazazi wao Baba, ili wapate kufanikiwa katika maisha yao Baba. Ninaamini mateso leo inaenda kuisha, kuhangaika yote na kuisha, na kushukuru nikiwa na hakika Bwana Yesu wenda kutimisia kila mtu Bwana Yesu haja moyo wake jinsi ameshika mkono mwana Mungu. Nina hakika waenda kuregesha kila mtu Bwana Yesu, waenda kutimisia kila mtu Bwana Yesu haja moyo wake Baba. Ninaamini uzima na uponyaji umeingia na mafanikio tangu leo Bwana Yesu, na kushukuru nikiwa na hakika Bwana Yesu waenda kutenda na waenda kutimiza, ni katika jina lako aliye Bwana na mkombozi mwema kuamini.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Claps to the Lord Jesus.
Hata ukiwa mbali kama umenipokea, hata kama uko kwa kipande chako, chukua hatua, chukua hatua.
Even if you are far, you are standing. Even if you are in a stand, take a step. Take a step. Ati.
Ati.
Zunguka kabisa, zunguka.
Tazama mwondoko ni mama huo.
Julius Shigatsa.
Mwondoko ni mama huo.
Zunguka kabisa. Zunguka kabisa, zunguka.
Helibre, helibre.
Asante sana mama. Mama ananipigia mwondoko msafi sana. Ndio. Mama yetu alijeshi karibu.
Twende nao, twende nao, mami, onyeshe style. Asante sana.
Waonyeshe mwondoko, hawajui kucheza. Waonyeshe wanavyozunguka.
Wa.
Inapokwenda namna hiyo basi tunaomba alafu baadaye utushikie.
Alafu ushike.
Utashikilia.
Ushikilie.
Zawadi lazima ziwaendee wale wanaolitukuza jina la Bwana.
Zipo. Anaitwa Libre. Huyo anaweza kesha huyo.